Kama mzazi ulikuwa ni wajibu wako ujue.
Mwanafunzi wa shule ya sekondari Bagara wilaya Babati mkoani Manyara anayefahamika kwa jina la Joel Johannes mwenye umri wa miaka 14 amepotea kwa mazingira ya kutatanisha baada ya kupanda mlima Kwaraa kwa lengo la kujifunza kwa vitendo akiwa na wenzake wilayani humo. Inaelezwa kuwa Joel akiwa na wenzake 102 siku 4 zilizopita waliondoka shuleni hapo wakiwa na baadhi ya walimu kwa lengo la kwenda kupanda mlima huo, ambapo baada ya kufika waligawanyika makundi matatu na muda mfupi baadaye walipotezana katika msitu huo ambao unadaiwa kuwa na wanyama wakali. Wazazi wa mwanafunzi huyo wakizungumza na vyombo vya habari wakati wakiwa kwenye zoezi la kumtafuta mtoto wao, wamesema wamesikitishwa na kitendo cha walimu hao kukosa umakini juu ya uangalizi na wanamuhitaji mtoto wao akiwa hai na si vinginevyo. Jina langu ni Raymond William.
Mimi naitwa Johannes Mariki, ni mzazi wa Joel. Hili tukio ni Jumamosi kwenye saa 12 jioni tulipigiwa simu kana kwamba mtoto wetu haonekani katika ile grupu lililopanda mlima. Kapigia mwalimu mkuu kumweleza kuna tatizo gani, mbona mpaka sasa hivi hamjafika? Ina maana ili swala mnaliona kawaida tu. Mwalimu ndio akaanza kwanza hatukuelewana vizuri, akasema na yeye anazunguka huko. Nikamwambia unazungukaje? Kwanza anasema sisi tuzunguke huko mtaani na wakati sisi hatujulikani. Unaona tena? Tukamwambia bwana, kama hatuna ushirikiano wa kutosha, sisi tutaenda kwa DC au kwa mkuu wa mkoa. RC. Waliposikia namna hiyo, na kweli tukaenda kule kwa sababu hatujaona huduma yote pale shuleni. Nikamwambia ina maana kana kwamba hii siku inapita bila kufanya chochote huku msituni na mtoto wetu hatujui alipo. Kabidi sasa tukawa tunateremka kwa mguu tunaenda kwa DC. Ikifika kwa DC pale, kabla hatujafika tukamkuta yule mwalimu. Mwalimu akatuchukua akatuambia tuendeni kwa DC. Tukateremka tukafika karibu na kwa DC, akutuingiza kwa DC. Anatupeleka sehemu nyingine, tukamwambia tunaenda kwa DC sisi. Akasema kama mnaenda kwa DC nendeni, mimi siendi huko, nendeni nyinyi. Tukaenda sisi, tukamkuta Das. Das katupokea, tukatoa maelezo yetu pale. Das akaanza kuwatafuta. Wote walikuwa waliitwa pale, toa maelezo. Baadaye akaita mkuu wa kituo, akatoa maelezo yake na akasema alikuwa ananitafuta mimi mwenye mtoto ili tukatoe maelezo polisi ili waandae jalada. Mzazi hapaswi kuwajibika. Anayehitajika awajibike ni wale ni walimu, uongozi wa shule, kwa sababu wao ndio wazembe. Wao ni wazembe. Kwa sababu mimi nilichomwambia kwanza mwalimu, nimwambia namtaka mtoto wangu akiwa hai. Halafu kingine mtoto sio kwamba tumeshindwa kukaa nao nyumbani. Tumewaletea watoto wetu muwatunze kwa sababu tunalipa kila kitu. Hadaiwi chochote. Halafu unaniambia mnampeleka safari haonekani? Hapana. No. Haiwezekani. Hata jana mbele ya ofisi ya upelelezi niliwaambia nahitaji mtoto wangu kwa sababu gharama zote tunalipa. Na kama hawana ulinzi, nini kwanza nini walichoenda kujifunza huko mlimani? Ni kipi walichoenda kujifunza huko? Kwa sababu hata juzi nilipanda kweli. Ni kipi kilichokuwa ninapopeleka huko? Yaani haielezeki, huwezi kumwambia eti anapanda mlima. Alafu kuna sehemu nyingine wanasema eti kuna ndizi huko mwisho wa mlima kabisa, kuna ndizi. Eti ukila unapotea njia, hurudi. Sasa ina maana gani? Na kama walikuwa wanafahamu hilo, kwa nini wapeleke watoto?
Mimi naitwa Mwalimu Germana Wilbard Akaro. Natokea Arusha. Mtoto wangu anaitwa Joel Johannes Mariki. Anasoma shule ya sekondari Bagara, kidato cha pili. Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 13 jioni, kapigiwa simu na mwalimu wake kwamba wanafunzi walikuwa wamepanda mlimani kwa ajili ya study tour, wameteremka kwenye kituo cha magari, Joel haonekani. Mpaka sasa hatujamuona. Tuliambiwa kwamba mwalimu alinipigia simu akaniambia anaomba mawasiliano ya shangazi yake anaishi Babati. Nilimuuliza kuna shida gani, akaniambia hakuna shida. Baada ya muda mfupi akaniambia shangazi yake hapokei simu. Ndio nikamuuliza kuna shida gani? Ndio akaniambia ndio tumepanda leo mlimani, tumeshuka hapa lakini Joel hayupo. Mtoto wangu ni kijana mrefu mweupe, ana Miaka 14. Tabia zake za kawaida, za mtoto wa kawaida, hana tabia mbaya, msijai kusikia. Hata shuleni nimeenda nimeongea na walimu kama dada alikuwa anakosa, walimu wanasema alikuwa hana kosa lolote. Sina lawama sana, lakini ndio hivyo. Tuombe tu Mungu walimu, kwa sababu tunashirikiana, tusaidiane apatikane.
Kwa ambavyo umezungumza na wanafunzi wengine wakati wa kushuka, kijana wako alikuwa yuko peke yake ama alikuwa yuko na wenzake?
Alikuwa yuko na wenzake, hilo kuna bado amepotea, alikuwepo.
Unadhani jamii inapaswa kujifunza nini kupitia tukio hili?
Ni kweli tuna kijana wetu mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Bagara ambaye amepotea, na wanafunzi hawa walikuwa wana study tour siku ya Jumamosi wakipandisha mlima Kwaraa, na jumla yao walikuwa 103. Sasa walipandisha mlimani siku ya Jumamosi hiyo pamoja na walimu wao pamoja na tour guide ambao walikuwa ni watu wa TFS, lakini wakati wanarudi, basi walipokuwa wanachukua rokoo wakagundua kuna mmoja wao hayupo. Baada ya pale walitoa taarifa kituo cha polisi kwa ajili ya kufanyiwa kazi, na baada ya hapo uchunguzi uliendelea na ufuatiliaji. Kwa ni kwamba ofisi ya mkurugenzi inatambua swala hilo na tayari tumeshaanza kuchukua hatua mbalimbali kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya polisi wilaya na walimu wa shule ya sekondari Bagara.